La Kitaifa la Chama cha Mapinduzi CCM Vyuo vya Elimu ya Juu Tanzania limesema kitendo cha viongozi wa CCM wamekuwa kujitokeza hadharani kunadi wagombea urais na kuacha mikoa yao wazi, hii ni miongoni mwa vigezo vya kuwakosesha sifa wagombea hao kuteuliwa kwenye nafasi ya urais. Shirikisho hilo linasema kukosekana kwa viongozi hao kwenye mikoa yao pia kumewanyima fursa wagombea wengine kupata huduma mikoani kama inavyostahili, na hatua hiyo ni ukiukwaji wa sheria za chama. Mwandishi wetu Immaculate Kilulia anaripoti zaidi.
Kauli za shirikisho hilo zinakuja siku moja baada ya CCM kufunga rasmi zoezi la kuchukua na kurejesha fomu za wanachama wanaomba kuteuliwa kugombea urais, ambapo kati ya wanachama 42 waliochukua fomu ni 38 pekee ndio waliofanikiwa kurudisha fomu. Shirikisho hilo linasema viongozi hao wa mikoa hawakupaswa kuonyesha ushabiki wao hadharani kwa kuwa wana wajibu wa kujitathmini upya kutokana na wao kukosa sifa za wanachama kwa madai ya kukiuka vifungu vinavyokataza ushabiki wa waziwazi kwa kunadi wagombea hadharani.
Tunaamini huo uamuzi ulikuwa ni matumizi mabaya ya ofisi na ukiukwaji wa kanuni na taratibu za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hata kama viongozi hawa wa Chama cha Mapinduzi walilazimika kufanya haya kwa msukumo, aidha wa urafiki au wa maslahi binafsi, wangeyafanya kimya kimya na kwa usiri mkubwa. Hiyo ndiyo ingekuwa busara ya kiwango cha hali ya juu sana kuliko vile walivyojionyesha hadharani kuwanadi na kuwatembeza baadhi ya watiania, huku watiania wengine wakifungiwa ofisi za mikoa. Tunapenda kutanabahisha kuwa kwa wale ambao wamefanya kazi hiyo ya kuwanadi na kuwatembeza baadhi ya watiania, huku wakijua wao walitakiwa kutenda haki kwa watiania wote, hao watakuwa wamepoteza sifa za kuwepo kwenye nafasi hizo.
Hata hivyo, wanakitaka chama hicho kuchagua mtiania aliye na vigezo muhimu kwa maslahi ya chama na Watanzania kwa ujumla, badala ya kujielekeza kunufaisha baadhi ya wagombea wachache.
Tutashangaa kumuona mtiania yoyote au miongoni mwetu mtu kutegemea maamuzi ambayo yatamfurahisha yeye mwenyewe. Hiki ni chama chetu sote, tutegemee maamuzi ambayo yatakuwa na maslahi ya Watanzania wote.
Tayari mchakato wa uteuzi wa mgombea urais wa chama hicho umeshika kasi, ambapo mfululizo wa vikao vya juu vya CCM utatanguliwa na kikao cha sekretarieti ya kamati kuu kitakachofanyika Julai 7 mwaka huu na kufuatiwa na kamati ya usalama na maadili Julai 8, huku kamati kuu ya CC ikikutana Julai 9 na kufuatiwa na kikao cha halmashauri kuu ya taifa NEC Julai 10 na kisha kuhitimishwa na mkutano mkuu wa taifa utakaofanyika Julai 11 na 12. Immaculate Kilulia, Star TV, Dar es Salaam.